Kushiriki pamoja nasi toka tunaanza somo hili. Nitajaribu pia kukujengea kidogo summary ya kule tulitoka na hapa ambapo tutaendelea. Lengo letu tunataka yale ambayo Mungu alitushirikisha siku za nyuma katika mwendelezo wa somo hili, tunataka pia na wewe mtu wa Mungu uwe na picha kamili. Na katika somo hili lina maeneo makuu manne ambayo nitakutajia, lakini leo tutakwenda kuangalia vipengele kadhaa, ila tu naomba nikutajie maeneo manne ambayo nitaendelea kuyachambua hapo baadaye. Kwa wewe unayeandika somo, andika kichwa imani. Andika kichwa somo imani. Hilo ndio somo ambalo tunaendelea nalo. Na tulisema imani siku zote imekuwa ndio alama ya wanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi wa kwanza walijulikana kwa jina la waamini. Maana yake wale watu baada ya kuwa wamehubiriwa habari za Yesu Kristo wakamwamini, wakampokea, akawa Bwana na Mwokozi wao. Lakini pia kuna andiko la msingi tuliliangalia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 6. Inasema mtu yoyote amwendee Mungu lazima kwamba aamini Mungu yupo, lakini pia Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Na nisema tunakutanika hapa si kwa sababu ya Pastor John, hapana. Pastor John alipewa dhamana na Mungu ya maono haya kuyaleta kwa jamii, watakapoyaamini maono haya yatembee na baraka zao za maisha siku zote. Kwa hiyo katika maeneo manne hayo ambayo nitakwenda kukudadavulia hapo baadaye, jambo la kwanza tutakwenda kuangalia imani ni nini, lakini pia jambo la pili, naomba uanze kuandika hizo sentensi ili nitakapoanza kuchambua moja baada ya nyingine, wewe utakuwa unaangalia mtiririko huo. Eneo la kwanza tutakwenda kuangalia imani ni nini, lakini pia eneo la pili ambalo ndani yake lina vipengele ambavyo vimegawanyika, tutakwenda kuangalia aina mbili za maarifa ambazo wiki iliyopita nilikuwa nimeziongelea kwa uchache sana. Leo Mungu akinipatia nafasi tutaingia ndani zaidi. Na eneo la tatu tutakwenda kuangalia msingi wa imani katika ulimwengu huu. Kila kitu unachokiona lazima kiwe na msingi wa aina fulani. Nisema unapotaka kujenga nyumba ya aina yoyote, lazima pia ufahamu kutakuwa kuna gharama ya maandalizi ya msingi. Na nilisema nyumba itategemeana na aina ya msingi ambao wewe unakwenda kudesign kupitia engineer. Lakini pia ndivyo lilivyo hata neno la Mungu. Neno la Mungu ndani ya mtu lazima liwekewe msingi halisi. Na tuliona Yesu Kristo alipokuwa akiwateua wale wanafunzi 12, alikuwa anataka kuweka msingi wa imani ndani yao, akitazama namna watakavyoufikia ulimwengu kwa njia ya kuhubiri ili kuwafanya watu waamini. Na akawaambia ishara hizo zitaambatana na hao watu watakaoamini. Akasema kwa jina lake wataweka mikono juu ya wagonjwa nao wataponywa, walio maskini watahubiriwa habari njema za uhitaji wa neno la Mungu, waliokata tamaa na kuumizwa mioyo watapokea neno lenye kuleta matumaini au faraja. Kwa hiyo msingi ni kitu cha msingi sana. Nikasema kanisa itategemea msingi wake wa imani umejengajwe. Lakini pia tulisema msingi wa kuamini upo katika kuamini pasipo kuona kwanza. Katika zile karama za maarifa tutakwenda kuangalia kwa baadaye. Na tulisema lengo la Yesu alipokuwa anaweka imani kwa wale mitume, hakuweka imani watazame majengo au watazame vitu. Aliweka imani yenye kuweza kuibua vitu vya aina hiyo, na Mungu akilithibitisha lile neno. Kama ambavyo pia hata sisi leo tuko hapa tunaamini kupitia imani yako mambo ambayo Mungu atakwenda kuyafanya na kuyathibitisha. Na tusema pia kwenye imani sio kila mtu akuelewe, na wanaoelewa wamejaliwa kupewa neema. Hata Yesu Kristo alijua miongoni mwao ni nani watakaoamini na ni nani ambao hawataamini. Na tukaona imani inazaliwa, inakuwa, inaishi. Kama Mungu alilipanda kanisa maeneo haya, maana yake ni kwamba kwa Mungu hakuna jambo linaloitwa kuwahi au kuchelewa.
Mungu huwa anafanya vitu kwa sababu zake yeye mwenyewe. Amekuruhusu leo ushiriki katika mfululizo wa masomo haya ili uone umuhimu wa imani na jinsi ambavyo imani yako inatakiwa ijengwe katika msingi wa Yesu Kristo. Lakini pia jambo la nne ambalo tutakwenda kuliangalia na kujifunza jinsi imani inavyotenda kazi. Mambo manne haya ndio tutakwenda kuyapitia leo. Amen. Tutaangalia pia na kujifunza jinsi imani inavyotenda kazi katika jina la Yesu. Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie, akupe neema ya kuweza kuelewa haya ambayo nataka nikushirikishe mchana wa leo. Kwa hiyo tunarudi sasa. Tukasema imani, jambo la kwanza, inaturudishia mahusiano na Mungu wetu. Pasipokuwa na imani haiwezekani kabisa ukampendeza Mungu. Na ndio maana pia nisema kanisa likijengwa kwenye msingi wa imani ulio bora, lazima Mungu athibitishe vitu kwenye maisha yetu. Na ndio maana pia nisema imani inajengwa ndani ya mtu. Imani haijengwi kwenye majengo, lakini imani inaweza kusababisha majengo yaje. Imani inaweza kusababisha vitu vitokee. Cha kwanza ambacho Mungu anakitaka tuamini. Na tukasema imani ni elimu. Si kila mtu anaweza akakuelimisha swala la imani. Imani ni kipawa maalum ambacho Mungu anakitoa kwa watu aliowalizia, kwa watu aliowachagua, kwa watu wanaoweza kufasiri imani maana yake nini na matokeo yake yatakuwaje katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukasema uhusiano ambao Mungu anaturejeshea kupitia imani, hapa tunapata picha, maana yake Mungu anatufanya sisi kumtegemea yeye kwa kila jambo. Na tuliona katika bustani ya Edeni, Adamu na mkewe walipofanya dhambi, maana yake Ibilisi alipomsemesha yule mama kwa habari ya kumtilisha shaka kuhusiana na neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, mbinu ya Ibilisi ilikuwa ni kumfanya Adamu pamoja na mkewe washindwe kumwamini nani? Mungu. Na walipofanya mapenzi ya kufurahisha moyo wa Ibilisi, maana yake ni kwamba wakajitoa katika kumtumaini Mungu, wakaanza kuzitegemea akili zao wenyewe, na hapo ndipo ambapo walikwama. Sasa kwa hizi akili zao wao wenyewe, pia tutaona kwa kizazi cha leo hili jambo linawakilisha nini. Kwa Mungu akupe nafasi ya kufatana nami hatua kwa hatua, kuna vitu utavielewa. Haleluya. Lakini pia tuliangalia andiko la msingi kwenye kitabu cha Marko, wewe ambaye ulikuwa upo 9 mstari wa 23, nitasoma haraka haraka. Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake aminie. Asema mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, ninaamini, lakini ninaomba unisaidie kutokuamini kwangu. Mchana wa leo nataka nikusaidie wewe uweze kumwamini Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Lakini pia tukasema wakati mwingine imani, hata kama mtu ana moyo mgumu kiasi gani, lakini kuna vitu vya asili ambavyo Mungu aliviweka katika ulimwengu huu. Hata kama mtu anagoma Mungu hayupo, lakini hivyo vitu mtu akiviona, akivigusa, akivitazama, vinathibitisha kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo kila amwendee Mungu lazima aamini Mungu yupo na ana majibu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tukasema na imani pia inao uwezo wa kuweza kumwendeleza au kumfanya mtu afahamu kupitia milango yake mitano ya fahamu, yaani kuona, kusikia, kuonja, kunusa, kugusa. Tukasema imani pia inatufungua na kukufanya wewe kutoka kwenye uwezo wa kiwango kwa imani na utoke kwenye kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine, na hii ndiyo imani. Lakini pia tukaona Yesu akaja akathibitisha jambo hili. Unaposoma pia Mathayo 17:20 inasema Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani, kwa maana amini nawaambieni, mkiwaambia, au asema hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi punje la haradali, mtawaambia mkuyu ondoka, nao utaondoka. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza katika maisha akaishi katika maisha ya wokovu, lakini pia kuna mazingira yanaweza kasababisha imani yako ikapungua. Na kwa sababu imani, Mungu ameweka kipaumbele sana katika imani, hata maisha yetu, hata maisha ya mume na mke yanategemea msingi wao wa imani toka mwanzo ulikuwaje. Kwa hiyo kazi kubwa ya Mungu kuturejeshea somo la imani, hataki tutomoke katika njia, Kwa hiyo utaona namna ambavyo somo hili ni la muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu mmoja amenielewa, aweze kumshangilia Bwana na kupiga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Sasa katika yale maeneo manne ambayo nilikuwa nimekutajia hapo mwanzo, tukasema tutaangalia imani ni nini. Kwa hiyo ambayo kupata nafasi ya kushiriki katika ibada tulizo nazo, tukasema imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amesema, na tukasema imani ya kweli inajifunua katika maeneo makuu matatu. Jambo la kwanza tukasema utii, jambo la pili tendo, kulingana na jinsi ambavyo mtu amesikia neno la Mungu. Lakini pia tukaja kuangalia Warumi 10:17 inasema basi chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama ambavyo pia leo umepata nafasi ya kuyasikiliza maneno haya, maana yake kadri unapozidi kusikiliza ndivyo ambavyo kiwango chako cha imani kinakuwa na unapiga hatua fulani. Haleluya! Kwa hiyo ukumbuke kuisimamia imani ni vita. Leo ninakuaminisha mambo ambayo Mungu anataka kufanya, lakini uko nje watu unaokutana nao, rafiki uliyezaliwa naye pamoja, sijajua ni nani, itategemea kiwango chako cha imani kikoje. Unafundishwa hapa imani, lakini mtu huyo anaweza akatumiwa na ibilisi kutaka kukutoa wewe katika imani, kama ambavyo pia tunaona shetani akawa mwelevu kuliko wanyama wote, akamtumia nyoka na nyoka akamlaghai yule mwanamke. Na nisema mwanamke leo ni kanisa la Mungu, na shetani anajua watu wakiamini Mungu atajifunua kwao kwa matendo makuu. Kwa hiyo mpaka sasa vita ya shetani ni kati ya ukweli na uongo. Kazi kubwa ya kanisa ni kuthibitisha ukweli wa imani ili Mungu aonekane. Ibilisi anatengeneza mazingira ya kuwafanya watu kutokuamini, na maandiko anasema yeye ni baba wa uongo. Unaposoma Yohana 8:44 anasema tangu mwanzo yeye alisimama katika hila. Kwa kanisa likisimama katika Mungu litakuwa na uwezo wa kuzipinga hila za Ibilisi. Wewe rafiki yangu uliyepata nafasi leo ya kuja katika ibada, ni Mungu amesema na wewe. Kuanzia hapa nataka msingi wako wa imani ujengeke ili uweze kumwona Mungu. Lazima uwe na uwezo wa kuchanganua mbinu anazotumia adui, kwa sababu Mungu ameweka kipaumbele katika imani. Ukimwamini Mungu, majibu lazima yatokee.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi unapita kwenye changamoto na magumu ya aina gani, kwa sababu imani unapotii lazima izae matunda.
Amen.
Na nikasema jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia kwenye utii, mfano unapokuwa tumekubaliana katika ibada, Mungu anaangalia hawa watu wamekubaliana, ibada ya maombi inaanza saa 3, ibada ya neno inaanza saa 4 na ratiba zingine.
Amen.
Unaposikia na ukaamini ukatii maelekezo hayo, kwa nini kwako Mungu asifanye? Na nisema katika ile eneo watu wengi wamepata shida, watu wengi wamehangaika kutafuta majibu, watu wengi wameona kama Mungu hana majibu, kumbe kuna wakati wao wanafeli kwenye utii.
Yes.
Na ndio maana pia nilisema mojawapo ya wahanga katika jiji la Mbeya, watu wakisikia kuna mtu amekuja anafanya ishara na mazingaombwe ya aina fulani, kwa sababu ya kutokulipima neno, kwa sababu ya kiwango chao kuwa kidogo, hata kama mtu atakuuzia udongo akakuaminisha, ni rahisi, kwa sababu watu ni wavivu kukaa kwenye utii. Na nisema kitendo cha kutokaa katika utii kina gharama zake, kama ambavyo pia tunaona Sauli aliacha ufalme kwa sababu ya kutokutii. Ili Mungu pia aweze kuleta majibu katika maisha yetu kupitia imani, ni lazima tuwe watii mbele za Bwana, tutamuona Mungu. Kinyume na hapo, mpendwa, sahau. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameweka kipaumbele sana kwenye habari ya utii. Kwa hiyo tunapozungumzia kutenda kazi ya Mungu iliyoko hapa, kwa nini watu wanapotuona wanasema hili ni kanisa? Maana yake ni kwamba nini? Kuna vitu ambavyo vinatendeka hapa, tukiendelea kumwakilisha Mungu vinathibitisha hawa ni watu wa Mungu, na imani huwa inatoa majibu kwamba hawa watu wametoka wapi, hawa watu wako wapi, na baada ya hapa watakwenda wapi.
Amen.
Hiyo ndio Biblia. Na Mungu anapotaka kulijenga kanisa katikati ya mtaa, katikati ya kata, Katikati ya jiji, katikati ya nchi, lazima kanisa hilo liandike historia ya matendo ya imani, namna ambavyo limepita. Kuna mtu mwingine atakapoeleza ile historia, atakapoisikia, anasema kwa mapito haya hakika hawa watu walikuwa na Mungu. Ndivyo ambavyo imani inataka. Haleluya! Huko mbele tutakwenda kujifunza namna ambavyo pia imani lazima ijaribiwe na Mungu, sio ibilisi. Mungu anaweza akaijaribu imani ya mtu. Hilo lazima pia ulielewe. Mungu anataka kuona, je, mtu amekuwa kiwango chake kikoje? Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 40 inasema yule mtoto akakua akaongezeka kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tunaona, tunajifunza kwa Yesu, tunajifunza kwa Yohana. Kukua kwao walikuwa wakipata viwango vya majaribu kulingana na jukumu watakalokuwa nalo mbele. Mfano pia Mungu anapotaka kutengeneza kanisa ndani ya jiji la Mbeya litakalokuwa na uwezo wa kubeba ibada moja zaidi ya watu 500,000, lazima mapito yake yawe ni ya moto, sio ya kitoto. Na Mungu lazima aandae watu wenye kuona katika imani, si kuona katika mwili kama kina Tomaso. Hao watu watakapoamini wakashikamana na maono hayo, lazima Mungu afanye vitu. Ameona mama mchungaji peke yake amepiga makofi, mwingine si yuko wapi? Haleluya. Kwa hiyo tukaja kuangalia maana ya imani. Angalia Ibrania 11:1. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukasema imani maana yake ni kuwa na tumaini na uhakika au thabiti kwa mtu mwenye kukushirikisha yale. Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tukasema imani maana yake ni kuwa na tumaini, uhakika au uthabiti kwa mtu mwingine au katika maneno ya mtu yule. Kwa kuwa na imani kwa Mungu huhusisha pia kubadilika kutoka kuto kujitumaini na kumtumainia Mungu. Kwa hiyo imani lazima tuwe na uhakika itazaa vitu ambavyo havijaweza kuonekana. Na ndio maana wakati mwingine hata nilipokuwa nikianza na kina Lei, Mungu alisema nimekupatia vijana hawa wakati hawana kitu, hawana kazi, hawana mbele, hawana nyuma, ili watakapofundishwa imani uanze kuziona hatua za imani. Katika hatua za imani wakae katika hicho, waanze kumthibitisha Mungu. Ndivyo pia itakapokuwa kwako brasa. Haleluya. Amesikia sana peke yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Manake vile kanisa lilivyo leo, vile jinsi ulivyo wewe leo, sivyo atakapokuwa nyakati zinazokuja. Ili madam Mungu ameruhusu uwepo duniani, kuna jambo lazima ujue atafanya kupitia imani hii. Usiangalie ni nani anaongea nini. Hebu kamtazame Ibrahim pamoja na mkewe Sara. Mungu alipowaahidi ile ahadi.